Shughuli katika kivuko cha feri zimesitishwa kwa muda leo baada ya mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka shirika la Muhuri Francis Ouma na mwenzake Khelef Khalifa walipotia kambi katika eneo hilo na kuziba magari kutoingia wala kutoka ndani ya feri.
Why baby? Why baby?
This is my right.
Why baby? Why baby? Safaricom tena. Hakuna lolote. Cash sawa.
We can't let you do whatever you want to do.
Kama ni cash sawa.
This is our right.
Lakini mambo ya pay bill hamna hapa. Hamna masuala ya pay bill hapa. Hiyo ni udhulumaji, mwatudhulumu, kwani lazima ulipe Safaricom?
Wamerudisha magari chungu mzima, wanaambia lazima watu walipe kwa M-Pesa.
Biashara gani mko nayo? Mimi sina simu, wanakata tena.
Why?
Wanakata, inaniumiza, inauma.
Tutalipa the way we want to pay.
Inauma. Safaricom biashara gani mmetuletea hapa?
This is not a private company.
Ni nini?
This is a public company.
Ni nini?
We have a right and the right to passage is a constitutional issue.
Ni nini? Ni nini? Eh? Kwa nini tulipe afu mnakata tena? Why Safaricom? Eh? Why Safaricom?
Chukua pesa tulipe.
Ka pesa tulipa.
Pesa na I have to pass here.
Bila kuna masuala ya pay bill hamna hapa. Hamna masuala ya pay bill hapa. Kenya Ferry mwatudhulumu, tumechoka, tumechoka. Kila siku mwatuzuia Safaricom, Safaricom, Safaricom mkwaju.
Kulingana na wawili hao ni kuwa shirika hilo lina hujumu wananchi kwa kuwalazimisha kufanya malipo ya gari kupitia M-Pesa, jambo ambalo wamelitaja kusababisha msongamano mkubwa na pia kusema kuwa wamependelea kampuni moja ya Safaricom na kunyima fursa kampuni zingine za huduma za simu.
Tatizo ilikuweko mwaka jana, walianza kutoa ilani kwa kila mtu alipe na Safaricom. Sisi tukaandika barua tukaambia hii si sheria, lazima kila mtu apewe nafasi vile atakavyolipa. Leo asubuhi magari yamekaa hapa, mengine yote yamerudishwa nyuma. Mimi nimekuja nataka kuvuka kwenda mpakani, wamenizuia hapa for almost 2 hours. Wanasema lazima tulipe na M-Pesa. Mimi silipi na M-Pesa kwa sababu hii ni haki yangu. Ukiwauliza wanasema hii ni amri ya shirika. Hili si shirika la kibinafsi, hili ni shirika la umma, na sisi pia tuna right. Sasa wanaambia niweke gari kando watu wapite. Mimi pia nina haki ya kupita. I have the right to passage. If I don't pass, then nobody pass. Because I have that right to pass. They cannot stop me and they cannot force me to pay na mtandao ambao mimi situmii. Kwa hivyo sisi tuko hapa tuwatetea haki na hatutokubali, kwa sababu hizi illegal directives, they must be challenged. They must be challenged. And we are going to take them to court. Today we are going to take them to court. Lazima watu wasimame watetee haki zao, sio kukaa kulalamika kila mara. No, I hope these things will be closed completely. Pesa nazo naambia kuna hii pesa hizi hapa, wasema lazima ulipe na M-Pesa. I have no M-Pesa and I will never pay no M-Pesa. And nobody can force me on that.
Kunishika hivi sasa kwa sababu mimi natetea haki, lazima tulipe, lazima nilipe.
Hata hivyo, kizaazaa kilizidi wakati Francis alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari na kutiwa mbaroni ghafla na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Feri, huku mwenzake Khalifa akitiwa mbaroni alipokuwa amekwenda katika kituo hicho cha polisi kumtetea. Wawili hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani muda wowote ili kujibu mashtaka dhidi yao.
Tetesi yao ama malalamiko yao ilikuwa ni kwamba mfumo huo umeweza kuegemea unafaidi kampuni moja na vile vile pia unasababisha misongamano kama ambayo inazidi kushuhudiwa katika eneo hili kufuatia malipo hayo ambayo yanaweza kufanyika kupitia mtandao wa Safaricom katika mfumo wao wa M-Pesa. Vile vile pia Francis Ouma ameweza kusema kwamba hatua kama hizi ni kinyume, zinakiuka haki za kibinadamu na vile vile pia zinanyima fursa kampuni zingine kuweza kufaidi kutokamana na mashirika ya kiserikali. Na kufikia sasa Francis Ouma anazuiwa katika kituo cha polisi cha Feri kufuatia hali kama hiyo ambayo imeweza kusababisha sintofahamu katika eneo hili na kusababisha wale maafisa wa kusababisha ama kufuatia maafisa wale wa polisi wakishirikiana na lile jeshi la wanamaji ambalo wanajulikana kama Coast Guard ambao wameshirikiana katika kumtia mbaroni Francis Ouma kufuatia hali ambayo ameweza kuisababisha katika eneo hili. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.